Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, na kwetu sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tunafanya tu maombi. Unajua hata usipokuwa na hela, lakini ukiwa na amani sikukuu inakuwa tu mukide. Leo niko na mgeni, yaani niko na mgeni jamani, amepanda ngazi kama Fiat hapa, amepanda ngazi, amekaa hapa mbele yangu. Nataka sasa niongee naye vizuri kwa sababu kule nilikokuwa namkuta kule mlimani tulikuwa tuwezi kuongea vizuri, watu wengi, na vile vile alikuwa pia kipindi cha mwanzo alikuwa na maumivu makali. Kwa hiyo leo amekuja kunitembelea. Nilimwahidi nitamtuma mtu wa pikipiki akamchukue amlete. Kwa hiyo nimemtuma mtu wa pikipiki, amekwenda kumchukua, tumemnyoa, tumemvisha nguo nyingine. Leo anaonekana kijana kabisa, sio tena mwenye zaidi ya miaka 70. Karibu Mzee Isa.
Nashukuru sana mama, asante sana mama, nashukuru.
Hongera kwanza. Yaani umependeza.
Nashukuru sana, nipendeze mama, umenipendezesha wewe.
Tano.
Nashukuru sana mama.
Hebu nianze sasa, nataka tuongee mi na wewe.
Ndio.
Ulianza mwaka gani kuugua na ulivyougua ilikuwaje? Nataka sasa kavizi, kwa sababu hapa tumekaa vizuri. Sababu siku ambayo nimeongea na wewe ulikuwa uwezi hata kukaa dakika 2, lakini leo umekaa.
Tumekaa.
Sasa nataka unihadithie vizuri.
Mimi kwanza kwangu kuugua, tuseme kwenye huu mwaka, hii matatizo yaliyonipata mpaka sasa hivi, nimeanguka mwezi wa kwanza mwaka huu.
Mwaka gani?
Nikawa nimevumilia vumilia tu hivyo, naona ni kawaida, natumia dawa za kawaida za kukanda nini, huku nakwenda kazini. Lakini baadaye ilivyofika mwezi wa tatu nikajisikia sasa sina ule uwezo. Kumbe sehemu iliyokuwa inakamata inanipa nguvu kutembea palikuwa pameanza pameshaachana. Sasa palipoachana ndio ikawa sasa nimezidiwa nguvu, ndio akanibeba nikaangukia huko tena, akanibeba vijana wakanileta nyumbani. Kesho yake kapelekwa Sekou Toure. Nimefika Sekou Toure, korona naye ndio imepamba moto, unaona. Akawa yupo jamaa yangu mmoja, ni kabila yangu, ni daktari mkubwa, akawa anapita pato, ndio tu akaja akanikuta, akaniambia na wewe, nikamwambia bwana, unaniona niko hivi hivi na hivi na hivi, sitaki kuficha, mimi sifichagi, niko hivi na hivi na akaniambia, uliumia hivi? Ndio akaenda akanipiga x-ray akanikuta kweli, akaniambia humu hamna dawa, ni bora wakakutibu nyumbani, utumie dawa za nyumbani za kienyeji na za kizungu, unachanganya hivi hivi, ndugu yangu, humu nakufa na magonjwa yanaingia, unaweza ukapata ugonjwa lingine tofauti na huo.
Corona hiyo sasa.
Ndio akaniandikia karatasi, nikarudi nyumbani. Unaona, kurudi nyumbani mwezi wa tatu huo, nimerudi nyumbani kawa sina huduma, manake niko peke yangu. Unaona, msaada wote ule hamna. Wale wananzengo wote wakasema mimi nimeugua korona, hakuna aliyokuwa anafika kwangu, wote wanabara mpaka rafiki wakasema hapana, yule ameugua korona. Nikaona mgonjwa wa korona anapelekwa hospitali anarudi nyumbani,
Unapelekwa karantini?
si anapeleka karantini. Sasa mimi asema ukaugua korona, mpaka mmoja ndio nikaja nikamuonyesha ile picha, ndio akaambia hapana, alianguka akakatika mgongo, ndio maana atembei. Manake mke wangu alikuwa ananilisha, ananiosha.
Kama ambavyo tulikukuta.
Yani hapo tena ilikuwa ni wangenikuta mwanzoni kabisa ulikuwa unalia. Manake nilikuwa na zirai. Yani ikipita masaa mawili matatu nimezirai. Watoto wanasimama wanaanza kuniombea kidini. Wananisalia, wananisalia, wananisalia mpaka saa 8 usiku ndio naibuka. Mwenyezi Mungu ananitoa tena. Chakula chenyewe ni kwa siri, yani ni kila vijiko viwili kama ni wali, basi tumbo linajaa,
Hata nilipokuja nilikuta tumbo lako lilikuwa limevimba.
limevimba.
Kwa nini ulikuwa unavimba tumbo?
Siwezi kuelewa ni gesi ni nini, nilikuwa sielewi.
Na miguu ilikuwa imevimba?
Na miguu mpaka sasa hivi zinawaka moto, sema nikivaa viatu ndio natembea vizuri kidogo, lakini nisipovaa viatu nikikanyaga chini hivi ni kama vile nimekanyaga kwenye maji, chupa na maji ama linailoni umeweka maji ya moto, ndio ninakanyaga.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo nasikia uchungu sana, lakini kivaa viatu
Mm. Uliwahi kupima figo, ini, nini?
sikupimwa vyovyote, yani mimi nilipigwa tu x-ray, yani kwa sina hela, hela niliyokuwa nayo iliisha.
Na uso ulikuwa unavimba?
Hapana, uso ulikuwa uvimbi, ni miguu zilikuwa zivimbi, zilikuwa mwili mwingine ulikuwa kawaida, ni tumbo na kuharisha ndio kumeninyong'onyeza sana.
Ni miguu na tumbo tu. Mikono? Pole sana mzee Isa.
Nashukuru sana mama.
Ehe, ni baada ya kuja kukuona pale nikakufanyia kile ambacho tuliweza kufanya na watu ambao walikuona wakakuchangia.
Ndio
Nikawa sasa nikakupa nini na ulitumiaje?
ni ulinipa chai, na hiyo chai nilifuata maelekezo yake na nikaitumia. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa roho yako njema, imenisaidia mpaka sasa hivi naongea na wewe.
Mm. Ulikuwa unaitumiaje?
Nilikuwa natumia mfuniko ule ni sana kijiko kijiko kimoja kwa maji baridi na kunywa.
Kwa hiyo ulikuwa uchemshi?
Hapana, kuchemsha nilijaribu siku moja akanishinda kuchemsha.
Ano ya kuchemsha, si unachemsha alafu inapoa ndo unakunywa.
Sasa mke wangu yeye, unajua ukiwa na mtu wewe unaumwa, lazima ile ulazima upo, anakuambia kunywa kuto, ndio inakuwa vitu. Sasa wewe ni mkali kama anampa mtu dawa.
Anakwambia unywe ya vuguvugu. Mm.
Ni mkali, anakuambia nini? Usilete mchezo wewe, utakufa. Unataka uniachie watoto? Kunywa. Huwa unapuliza puliza huku unakunywa kama chai. Na mimi nikawa natumia hivyo hivyo, matokeo nikaambia nasikia tumboni haikubaliani.
Ehe.
Mi huo unanipa kijiko tu, mimi nachota na koroga na kunywa.
Mm.
Sasa nilivyoanza hivyo nikasikia tumbo linakuwa kama vile linashuka.
Likapungua uvimbe. Ehe.
Likapungua. Sasa na kitu kingine ambacho kilichokuwa tumboni kinanikwamisha, nashangaa mchanga nilipata wapi?
Mhm.
Nikawa naharisha mchanga mtupu. Na
Baada ya kuanza kunywa chai. Mm.
tena hiyo ndio imenitoa kabisa, nilikuwa nakunya mchanga, yani nikinya yanakuwa kama mawe, yanabilingita tu hivi.
Ehe.
Magumu kabisa, yani mchanga mtupu ukiuona ni mchanga. Mimi nikawa najiuliza huu mchanga nilikula wapi? Nakula ugali, nakula mchanga.
Mm.
Ama kuna watu wananitolea ugali mimi
Ukiweka ugali kwenye sahani, wanahamisha huo ugali wanakuwekea mchanga.
naona sasa Igogo manake haiaminiki.
Ila Igogo mzee, Igogo ni noma.
Ai, seni kiboko.
Ehe, baadaye ulivyoendelea kunywa ukaanza kuona nini?
No.
Tumbo likaanza kupungua kwa sababu ulikuwa huwezi kukaa, mgongo ulikuwa umetoka nje.
Ulikuwa umekataa kabisa na ulikuwa na nania hapa nundu kubwa sana.
Nundu hapa mgongo. Yeah. Ilikuwaje ikaanza kuisha mpaka ukaweza kukaa?
Ile nundu kuisha ni yule Masai uliomtuma yule alinileteaga dawa ile ya kukanda ile.
Mhm. Ile ya kurudisha nundu. Mm. Mm.
Siku hiyo akanikanyaga vizuri sana sana paka panafanya ka, kumbe zile nani ndio zinaenda zinama zinarudi zilipokuwa.
Zinarudi. Mm.
Sasa mimi akanambia wao wanakanda hivi hivi. Sasa mimi mke wangu akawa na kazana. Nikipiga kelele anaambia lala, matibabu tayari.
Kukurudisha ule mgongo. Mm.
Anakanda kama yeye alivyokuwa anakanda mpaka analia. Naambia wewe utanivunja tena. Anasema wewe sio mwoga, sikuvunji. Yaani hii na mimi nafuata jinsi alivyonionyesha hiyo. Lakini kweli si unaona natembea.
Na hii ilikuwa inakusaidia kuondoa yale maumivu ambayo sasa ulikuwa.
Maumivu makali, alafu naona kama ilikuwa na nani za vitamin kidogo.
Mm.
Manake naona mikono zilikuwa meupe kabisa, unaona sasa.
Ulikuwa huna damu.
Damu zilikuwa zimeisha.
Kwa hiyo tangia nimekuona, tukakupa chai, tukakuacha ukiendelea chai na mpaka sasa uliwahi kwenda hospitali?
Amna, amna, amna. Amna. Huwa sana natumia tule tu vidonge tudogo tudogo tule twa mgongo.
Kwa kupunguza, kwa sababu ulikuwa umeshazoea kuvitumia.
Tule tunapoza tu naona.
Mm.
Ndito huwa natumia na Panadol basi.
Sasa hivi bado unatumia au sasa hivi unatumia chai peke yake?
Ni chai ilivyoisha ndio natutumia tu wenyewe.
Kwa hiyo chai iliisha.
Chai iliisha.
Lakini kabla chai haijaisha ulikuwa unatumia bila vidonge.
Nilikuwa natumia na Panadol ndio nilikuwa nakunywa kwa kupatia ule maumivu.
Mimi nataka uje uende kwa yule daktari. Yule daktari aliyekuambia utakufa. Uje uende kwake umwambie mzee natembea mimi.
Sasa ile unajua kutembea natembea sana, lakini sasa kwa muda sana mrefu siwezi bado.
Bado hujakomaa vizuri kwa sababu angalau unaweza hata kunyanyua mguu.
Alikuja nyumbani kama mwezi uliopita huo, akaja akanikuta akaniambia, aliyekupa dawa hizi mrudie. Nikamwambia ni mama yangu, lakini sasa sijui aliko. Ningekuwa najua aliko ningemtafuta mpaka nikampata, lakini sijui aliko. Akaniambia dawa, kaambia bado zimo, ngoja anaweza akaja tu. Nikakutafuta kwa simu, tafuta hamna, hii simu iko busy.
Wewe uliandika zile namba ukiwa unaumwa wewe.
Naona huenda kuna utofauti.
Ulikuwa unaumwa. Na kupongeza sana mzee Isa, lakini pia mimi sina uwezo mkubwa, lakini nitajitahidi kukununulia tena chai nyingine.
Nashukuru mama. Sawa sawa.
Sababu kama umeweza kusogea kutoka pale ulipokuwa umefikia hapa, na imani utazidi kusogea.
Nitazidi kusogea.
Maziwa si unakunywa? Na maziwa si ni kama tu maji.
Maziwa
Nataka uchote hii chai jinsi ambavyo ulikuwa unachota. Unaweka kiasi gani? Nataka unionyeshe. Ehe, nionyeshe ulivyokuwa unaweka. Unaweka maji kiasi kama ya maziwa. Hebu weka.
kwa nachota naweka, nakoroga.
Ehe, safi. Koroga. Ukinywa unapata na kausingizi?
Ukinywa na mwili unausikia kabisa na mgongo unashuka. Unausikia maumivu yote, hamna hata kidogo. Hii dawa niliipenda sana ise.
Hii sio dawa, hii ni kirutubisho.
Yaani ilivyoisha nililaani sana, nilisema sasa nitampataje huyu mama?
Wakati mimi nilikupa namba.
Nikampigia simu yule aliyowaleta, nikampigia simu hakunijibu siku ya kwanza. Siku ya pili ndio akasema nitakuja mimi.
Hapo sasa unaweza kunywa.
Akasema nitakuja mimi mwenyewe.
Ehe. Hii chai ni noma. Safi. Umetisha. Sasa nakununulia hii chai. Makopo haya matano.
Matano.
Uendelee kuitumia wakati unaendelea kufanya mazoezi.
Sawa.
Mazoezi usiache.
Hiyo siachi.
Fanya mazoezi wakati unatumia chai. Unafanya mazoezi wakati unatumia chai.
Sawa.
Baada ya mwezi nitataka kukuona tena.
Sawa.
Sawa? Sasa kabla sijakuacha, sasa yule Maria Goretti yeye ikawaje? Maana naye nilimtumia chai kama wewe.
Yule
Wameichukua. Vitu nilivyomnunulia wameuza.
wameuza, unaona.
Anaishi na nani pale?
Yule anaishi na yule mdogo wake, yuko mdogo wake wa kiume. Ana wao waliobaki hao wote ni wa kiume.
Ehe. Mhm.
Mmoja yuko kwenye masamaki kiwandani, huyo ana mke,
Anakaa wapi?
yuko peke yake, amejenga nyumba yake milimani.
Mhm.
Huyu mdogo ndio yuko pale. Sasa huyu mdogo amekusanya wasela wenzie, ndio anakaa humo, manake kila kwao wana kila saa polisi fungua.
Manyumbani kwao. Mhm.
Unaona? Sasa kule wanakimbia wanakuja huku. Sasa na huku wanakokuja hawatulii, wanafanya uhalifu maeneo hayo hayo, tena hata mchana. Anakuambia saa ngapi saa hizi bwana, simu yangu imepoteza, nataka nirekebishe. Ukitoa anapitia. Sasa ukipiga kelele wale watu wa mtaa ule walishawajua, hawakusaidii.
Kwa nini?
Wanaogopa kuingiliwa usiku na kupigwa mawe, wengine wanakuwa wana mawe. Unaona? Kamari wanacheza hadharani, hii ya karata hii, mara wapigane wenyewe kwa wenyewe, wadhulumiane, wachomane visu hivyo hivyo, yani ni vurugu, yani eneo hilo ni
Mm. Sasa mule ndani mzee Isa hawafanyi matendo ya ndoa na yule mama kweli?
yule lazima wafanye naye matendo ya ndoa kufuatana nini, akikataa wanakamata tu.
Mm. Kwa nguvu.
Wanakamata.
Na wanapikia mle.
Mi mama yake nilikuwa nawafahamu hao watoto wamezaliwa, mimi nawaona huyo Maria bado na wengine walifariki hawa watatu, ambayo wa kike alikuwa amezaa watoto sita, wa kike watatu, wa kiume watatu.
Watatu. Na ile ni nyumba yao.
Ile ni nyumba yao kabisa.
Sasa ile wheelchair niliyompelekea itakuwa salama kweli?
Sidhani manake wakiona hata jana mimi nilisema, nilimwambia Mashabani, nikamwambia huyu mama amepeleka hicho, lakini yule mtoto wa kike hata kilalia wala hata akifanyia kazi iliyokuwa inatakiwa, watamnyang'anya, wataenda kuuza, si bado kipya,
Hivi unajua kule ndani mzee Isa kunanuka kama chooni.
lazima kunuka, hamna msaada.
Kwa sababu anajisaidia mle mle.
Manake yule mtoto wa kike na yeye hapa panaponza, haelewani na majirani wa kuweza kumpa kampani.
Yule mgonjwa. Si ni mgonjwa yule.
Hapana, tokea zamani mji wao ndivyo ulivyo, hawana kampani, yani hawana kampani na majirani sawa sawa.
Nilimpelekea nguo, wamebeba. Nilimpelekea neti, wamebeba. Nilimpelekea lile kama nilotandika ndani mwako yale matubani, nilipeleka hayo, wamebeba.
Mawili, unaona,
Nilimpelekea mashuka, mablanketi, wamebeba.
unaona
Yaani wamemwacha pale kwenye godoro na kinyesi chake kimesambaa hivyo.
wamemwacha, unaona. Hata yule aliyokuwa anamfanyia dawa yule na mwenyewe vile vile ana mawili, anaweza kumfanyia kitu chochote ile akaweka hapa.
Hata zile hela sidhani kama walimhudumia.
Sidhani kama alipewa ile hela.
Sasa nini kinafanyika? Wewe sasa umeshakuwa mzima sasa hivi, unaweza ukashauri nini kifanyike?
Sasa yule kwa kutaka kabisa kama kuna nini, huenda umchukue, huenda achukuliwa awekwe sehemu, lakini bila kuchukuliwa mama utaendelea kutibu, lakini hamna kitu utakachokifanya.
Nimpeleke wapi?
Manake we kitu unachopeleka cha kumsaidia ndio wanachukua. Unaona? Sasa atatibiwaje?
Niko na Mzee Isa. Mzee Isa tumeongea naye mambo mengi sana, nimefurahi amepata nguvu na anaendelea kutumia chai yetu ya Nifo Miracle chai ambayo inaendelea kumsaidia. Lakini hapa niko na kakaangu ambaye yeye ni dereva bodaboda ambaye amekuwa mara nyingi akimtembelea huyu mzee, anasaidia kumpelekea chai, na hata leo nimempatia hela kaenda kumchukua, amempitisha saloon, ameweza kuoga vizuri, amevaa viwalo vyake. Kakaangu ndo aliyefanya. Rama, mambo vipi?
Safi sister.
Da, hongera na pole.
Naye pia dadangu, hongera pia.
Aha, niambie Rama, wewe ndio ulimuona mzee Isa alivyokuwa wakati tunaenda kumpelekea vile vitu vya kwanza. Niambie ambacho nakiona.
Yaani kwa kweli huyu mzee amekuwa ni mtu wa kushangaza. Mpaka yeye mwenyewe saruni amemaliza kunyoa, amesimama anajiangalia mara mbili mbili, anasema hivi kweli ni mimi ndo nimerudi ujana, nimekuwa kijana tena.
Bwana,
Tunakuja ananiambia nina zaidi ya miaka 3 nimeuona mji uona ushaka kuwa mpya. Sasa hivi naushangaa kama sijawahi kufika mjini.
nimeshakuwa mpya.
Ulikuwa hujatoka ndani miaka 3.
Yaani nimeugua muda mrefu sana tokea mamangu ameenda, na mimi nikaandamishwa na ugonjwa moja kwa moja, ukitoka unaingia, ukitoka.
Kwa hiyo ulikuwa umeshakata tamaa kabisa.
Yaani nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha, ninabaki tu kulea watoto wangu hivyo hivyo, kitakachotokea basi hivyo hivyo, naamka natumika
Unawalea ukiwa kitandani? Ehe, Rama.
Kwa hiyo yani ni jambo ambalo linashangaza kabisa kumuona mzee mpaka leo hii,
Unamwonaje tofauti kati ya alivyokuwa hajatumia hizi chai na sasa hivi?
tofauti ni kubwa mno. Maana alikuwa ni mtu ambaye hata picha zake za awali ukiziona ni mtu ambaye alikuwa tofauti kabisa, mtu ambaye hanyanyuki kitandani, hauwezi kuongea hata ndani ya dakika 15.
tofauti
Ehe, Rama. Yaani ni mtu ambaye anatembea sasa.
Ni mtu ambaye anatembea mwenyewe. Leo hii katoka floor ya kwanza mpaka floor ya tatu, anatembea mwenyewe kwenye ngazi, hana mtu wa kumshika mkono. Yaani ni jambo la kushangaza sana. Mtu aliyekuwa na zaidi ya mwaka mzima kitandani amelala, anyanyuki, anajisaidia pale pale, anaoshwa, leo hii ana vitu zake mwenyewe.
bwana we. Aisee, Mungu ni mkubwa sana.
Hizi nguo kajivalisha mwenyewe.
Nimevaa mimi yaani najiangalia, nimevaa buti fresh tena kujichagulia mwenyewe.
Anajiangalia mara mbili mbili, kavaa buti. Umejichagulia mwenyewe. Ukirudi Igogo leo.
Kuna wengine watanisahau, hawatanielewa, hawatanielewa haraka.
Eh? Leo anakupita leo.
Nikikaa hivi unaweza ukanipita. Nimerudi kabisa kama nilivyokuwaga zamani, bado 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 kijana.
Sawa Rama, kuna yule dada Margaret. Unakumbuka tulinunua vitu mimi na wewe.
Ndio.
Tena tukafika pale tukawa tumesahau kununua net.
Neti ya na Blanketi na blanketi.
Tukarudia neti si na nini kingi na blanketi. Rama, vile vitu vyote vimeenda. Rama, nini unafikiria kifanyike?
Yaani pale kama jinsi mzee alivyosema, kama kuna uwezekano wa kusema umchukue aishi sehemu nyingine tofauti na pale,
Wa kumtoa nyingine.
Rama, yule mama umesikia mzee amesemaje? Hapa yuko vizuri.
tofauti na pale hapo kidogo.
Yuko vizuri hapa. Na pale ni wakuhudumia kuanzia kuoga, kunini, kila kitu. Rama, kwa haraka haraka unadhani kama nitaweza? Mimi sina kituo cha kulelea wazee. Lakini serikali ina kituo cha kulelea wazee Bukumbi. Na nilimtafuta mwenyekiti pale kabla sijaondoka. Nikamwambia ahakikishe na fight huyu mama apelekwe Bukumbi. Lakini nikampa assignment. Nitakapokuja nikikuta hii baiskeli imeondoka, ole wako wewe kama mwenyekiti. Akasema atapambana hakikisha iondoke, lakini akasema hapa ni pagumu. Sababu watu wanaoishi kwenye hiyo nyumba kama alivyosema mzee Isa ni tabu na nusu.
Tabu na
Ndio maana hata mimi kwa ushauri wa haraka haraka ni kuiambia serikali, wewe kama wewe ambaye una uwezo wa kupaza sauti, yule mama akachukuliwa hata kwa nguvu.
Kuchukuliwa yeye akatai.
Maana sikia pale alipo anakaa na vijana, vijana wale ni wahuni, vijana wale ni wavuta bangi. Hayo wakitoka huko wamevuta bangi, wanachofanya ni nini pale? Mama hana sauti hata ya kupiga kelele watu wa pembeni wakasikia.
hawezi, hata akipiga kelele hawezi kumsaidia.
Lakini ngoja nikwambie, mimi nahisi alisharidhika na hiyo hali kwa sababu kuna kipindi anawatetea. Namuuliza Maria Goretti, huyu aliyekufanyia hivi alikuja na nani? Anasema alikuja mwenyewe, lakini ukiuliza majina anakuambia wanakuja lundo la vijana.
Mirundo
Pale. Unajua kuna mawili dokta, kama mzee alivyokuambia, wakikunyakua kitu ukapiga kelele, atakayejitokeza wa kwanza kuongea pale, kipigo jioni, usiku anakujia kwa ulali.
ni mawe, usiku huwezi kulala.
Sasa yule Maria Goretti walishamtisha, ukiongea tunakuchoma kisu hapa hapa unakufa, usiongee kitu, nyamaza hivyo hivyo.
Alafu na mdogo wake yumo.
Mdogo wake tumbo moja.
Yumo katika kundi hilo, tumbo hii anamfuata mara hii
Sasa pale nini kitaendelea?
Mara ya tatu.
mara ya tatu yumo.
Ndugu yake ndo mmiliki wa vijiji wa hilo kundi la majara wauni Waigogo, wavuta bangi Waigogo.
Na yeye ndiye aliwavuta wote wale rafiki zake wakae mle. Unaona, yeye mle alikuwa nakaa yeye na dada yake huyo huyo.
Sina la kusema sana, ninawashukuru sana kakangu Rama, Mungu akubariki kwa jinsi ambavyo umejitolea.
Amina.
Wakati mwingine ninakuagiza hata nakuwa sina hela ya kukulipa, lakini hujawahi kukataa. Lakini pia ninakushukuru kwa kuendelea kumfuatilia kijana wa zamani hapa mwenye miaka yake zaidi ya 70, leo ameonekana na miaka 35. Mzee, ukienda kuchumbia unachumbia kabisa. Uongo?
Saizi hawezi kuniambia mzee.
Hey. Hana hivyo kipara kimeng'aa, ngozi imeshamiri hivi. Hakuna uzee hapo.
Sawa kabisa.
Basi mtazamaji, sina la ziada, ninaomba niweze kumwacha mzee Isa arudi kwake. Rama atamrudisha, lakini atamrudisha akiwa na chai ya kutosha kabisa.
Mzee.
Sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tukutane na mengine mengi, lakini naomba tumwombee sana dada Maria Goretti. Maria Goretti yuko kwenye hali ngumu. Mimi mwenyewe nilivyoingia mle ndani nilihisi kuna vitu anafanyiwa, lakini hawezi kusema, na vile vile kwa sababu hawezi kutembea. Mungu tuende akamsimamie. Sina la ziada, tukutane kwenye mengi mengine. Heri ya Christmas na mwaka mpya.
Bye.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.